Mimi ni Dina Marios, nipo na Bihindu, nipo na Swebe Santana na pia tuko na ugeni wa wake mke na mume watarajiwa.
Ndio.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Maana kuna ule usemo wa new couples in town, yani kwamba wapenzi wapya mjini, lakini hawa ni wachumba ambao ni mtu na mumewe watarajiwa.
Eh, ehe. Mwenyezi Mungu ajalie hapo.
Sogea huku wageni, sogea.
Sogea hapo shoga. Njoo tena, njoo.
Na nyinyi masozi mimi nawapa ya kwao.
Njoo tu, mimi nitarudi huku kidogo.
Hii masozi ya kwenu hii.
Unasema hapo vipi umemwona mkubwa wangu?
Hiyo kweli, yeah. Hata mimi is my favorite.
Tuko na Mr. and Mrs. watarajiwa.
Mimi nitakonda.
Utakwenda nani?
Vitu hivyo ukinitajia na mataa.
Utaki watu wawane?
Mimi napenda lakini na mimi inshallah Mungu anipe riziki yangu. Ila humu ndani mimi na kitu
Ha.
Riziki yako sasa hivi.
kimoja.
Wewe unataka uolewe Bihindu uzee huo?
Bibi atakuolewa.
Siolewe vipi jamani, si dunia mimi sio mwanamke. Ila humu ndani wa saizi yangu. Nani mkurugenzi aajiri mtu wa saizi yangu.
Si mzee Kitime?
Si yupo Kitime?
Nani?
Mzee Kitime yupo.
Kitime.
Kitime mdogo kwangu ule ingepata balana na kidagai.
Uwanja!
Uwanja.
Hatari sana.
Kitime kweli kimdogo kwa sababu yeye mwenyewe hataki uzee. Kweli kweli.
Bihindu, bado unapika vitu vya chai chai, vya sukari sukari, vya bwana sukari.
Babu mbaya, sio maskhara.
Nguvu unazo bado? Mm?
Naitengeneza ile kama kashata haluli ya sukari tupu.
Kashata haluli. Eh?
Kila hata kenda nafikiri nini?
Eh?
Akikutoka katoka arudi tena.
Hello.
Uhondo.
Wapenzi.
Unaona wanashare simu maskini ya
Uh-huh.
Mnashare simu ete?
Mungu. Hawa watu kiboko hawa.
Eh?
Sio kiboko.
Eh?
Sio kiboko.
Eti MC Pilipili vipi?
Yeah.
Nasikia mnashare simu sasa.
Simu ikipiga mama anapokea.
Kutoana wasiwasi wa roho.
Sogelea mic.
Yaani simu mimi ya kwangu ikipiga anapokea tu vizuri.
Mashallah.
Naam.
Wallahi hapo.
Sasa vitu viko wazi.
Mashallah.
Eti dada kweli, maana skuta anatujaza. Unajua kwenye watu wengi bado huwa kuna
Yaseme hapa hapa
Mrs.
Ni
Pilipili.
tuyatengeneze,
kweli.
Kweli?
tuyatengeneze.
Ni kweli.
Wewe ya kwako anapokea? Yako anapokea?
Ya kwangu. Anapokea.
Mbona watu wazushi jamani, wasema we ya kwako yeye hapokei, isipokuwa we ya kwake unapokea.
Eh.
Watu wabaya, watu wagombanishi jamani, haya mambo mapya.
Omba wapya, misitu mipya na mwaka mpya na wakati mambo ya jamaa mapya.
Okay, MC Pilipili, naomba mtambulishe mkeo.
Na
Nabe wanabe.
Nambasi, nambasi, nambasi.
Yalla.
Naeleza wazi.
Kohoa ulonge.
Maana ibidi nitoe kidogo zile tashwishi.
Toa, toa.
Ehe, kwamba huyu she's the one. Huyu ndio mchumba pekee, mke mtarajiwa.
Peke yake. Mashallah.
Naam, ambaye ananisuza nafsi.
Anaitwa
Mtoto mrembo anaitwa Philomena Tadei.
Mrembo.
Philomena.
Filomena Tadei.
Philomena Tadei.
Philomena Tadei.
Tadei.
Philomena mzaliwa wa mkoa gani huyu?
Huyu mwaya.
Ah, ndugu yangu. Mi
Yeah.
Haya sawa.
dada yako ujue.
Mwambie sasa.
Harusi tunayo hatuna. Hatari sana. Sasa
Bi harusi huyo.
bwana jiandae, kule Bukoba kuna dawa moja inaitwa Shuntama.
Kajishaua.
Ushaisikia?
Shuntama.
Ushaisikia?
Sijasikia hiyo.
Uliza, uliza uambiwe.
Ndio hiyo sasa.
Hebu niambie hiyo Shuntama ina ni
Ah, taratibu.
Na ndio hiyo.
tofauti na hii tunayoisikia sikia.
Ipi ulosikia wewe?
Ah, okay, sawa sawa.
Sasa angalia baba, usije ukawa ushafanyiwa kitu cha Shuntama.
Ndio tayari.
Kitu cha Shuntama unavalishwa pete
Alafu
Tayari.
unalialia.
ukawa umechutama mazima.
Jamani, unasema nini mpaka kaja mwenyewe kwenye athiri ya watu na umati mpaka Ulaya leo atajua bwana anafanya nini?
Mchezo na shuntama we.
Naam.
Hajachutama tu.
Amefanya huyu Shuntama inamuhusu.
Itakuwa inahusu.
Kashashundama huyo.
Okay, Bi Philomena.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza umekutana na MC Pilipili wapi? Wewe kuna jina unamuita, sisi tunamuita MC Pilipili, wewe unamuitaje?
Mashallah. Tuambie, tuambie baby.
Eh.
Baby.
Ah, Bindu, kwa nini unamjibia?
Basi.
Wewe sema unavyomuita mkiwa wenyewe.
Wallahi mwite, mwite kwa mahaba yote.
Ah, namwitaga baby.
Ni hilo hilo moja, una majina mengi ya kumwita wakati inategemea na mudi uliokuwa nayo.
Ah, sema.
Inategemea na mudi.
Mfano umekasirika unamwitaje?
Ima.
Ukiwa kwenye mahaba ndo baby. Ah, okay.
Nikiwa kwenye mahaba baby.
Lile lahani hamna nyinyi.
Ah, hamna.
Lile hamna.
Kwa mara ya kwanza umemuona wewe kama wewe umemuona wapi?
Eh. Ilikuwa ni harusi ya kwangu. Yes, na mimi nilikuwa kama maid, ndo nilimuona, ilikuwa mara ya kwanza. Yeye alikuwa MC.
Women.
Ah, hiyo ni kumuona tu.
Kumuona tu, ndio.
Akafanya UMC akaenda.
Akafanya MC akaenda.
Haikutokea chochote.
Ah, aliomba namba.
Baba wewe.
Hebu ngoja nimwangalie vizuri. Simama.
Kwenye
Swebe
Mimi
UMC na
kasimama.
sitosheki.
namba.
Swebe kasimama.
Akaomba namba.
Akaomba namba.
Alikuita hitaje mpaka akaomba namba?
Yani mimi sijui.
Ila alikuwa ananiangalia angalia sana. Nikasema huyu kaka vipi?
Ndugu MC tena.
MC ananiangalia, hapo ananiangalia yani yale macho.
Kila akiwainua maharusi.
Jicho la huba, eh? Jicho la huba.
Ehe, ananiangalia.
Tena.
Ile mtoto nakutaka wewe, nakutaka.
Sema mimi nampotezea.
Ah, na wewe ulikuwa hivyo hivyo.
Ah ah.
Ah.
Sasa ikafika kuna wakati ya kwangu alikuwa anatambulisha, akanitambulisha.
Ehe.
Akamtambulisha mamangu, akanitambulisha na mimi.
Ndiyo.
Sasa na yeye ndo akapata upenyo hapo hapo.
Akaja na mbwembwe zake maneno mengi.
Ehe, mbwembwe zake pale kama kawaida yake.
Mashallah.
Akamuita mama, akamwambia mama niitie mwanao. Ndo mama akaniita. Basi ndo hapo akaniita pale mbele akanizingua zingua kama anavyofanyaga. Basi ikaishia hapo.
Eh.
Na wewe ukawa unacheka cheka.
Akakupamba.
Sasa namba ya simu ulitoaje?
Namba ya simu alimpa simu mfanyakazi wake.
Mhm.
Ya nilivyotoka tu pale mbele akaja mfanyakazi wake. Naomba namba. Sasa nikajua ndo anaomba namba. Nikamwambia namba ya nani? Namba ya kwako. Nikamwambia namba yangu ya nini wewe? Akasema sio mimi, anaomba Ima. Sasa mimi kipindi hiko sijui kama anaitwa Ima. Na yani nikamwambia Ima ndo nani? Nikamwambia MC ndo anaomba hapo.
Makapanga.
Nikamwambia subiri. Basi. Kwa hiyo baadaye akaja tena akanifuata tena baada ya sherehe kuisha. Nikampa, nikaona isiwe kesi.
Ukaona kama kero kero fulani, achukua babu wewe.
Ehe, chukua.
Kwani namba ndio nini?
Kwa namba ndo nini?
Ndio inavyokuaga.
Ehe. Mhm.
Basi tupo hapa.
Uhondo.
Unasikiliza Uhondo. Hii ni EFM, namba yako ya bahati, Dar es Salaam 93.7 ni namba pacha pia Zanzibar, Pwani, Mtwara na kule Tabora.
Naam.
Kote huko kichuni 93.7 basi unatupata moja kwa moja live kabisa hapa nipo tele.
Mm. Naam, kaa dunia.
Tele kama dunia.
Kama dunia ulivyojaa, hamna maneno.
Niko na Sebe Santana, nipo na Bihindu, DJ Mami kwenye mashine.
Naam. Ah.
Sasa hapa tuko na ugeni, kwa hiyo story zinakuwa nyingi na tu vitu vya hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Eh,
Sasa bibi alikuwa akituelezea ile siku ambayo amebadilishana namba na MC Pilipili. Si namba tena, hawajaonana, hawajapeana story.
naam. Ah ah.
Huyu kampa namba tena, alikuwa mfanyakazi wake na si mwenyewe. Sasa mwenyewe ulimuona lini?
Mashallah.
Hata ile siku ya UMC si alifanya MC wake akaenda.
Eh.
Walishaonana.
MC Pilipili.
Eh.
Mimi nataka nijue jamaa alijiongezaje neno la kwanza lile halo.
Mhm.
Unanikumbuka? Ilikuwa sijui. Hebu tuambie.
Ah, hebu ngoja anaendelea huyu bibi.
Ngoja atueleze pale kumuona pale.
Lete raha mama.
Baada ya sherehe akaja akanipigia.
Ehe.
Ndio hiyo alo ya Swebe.
Hiyo sasa hiyo.
Ehe.
Maka kunataka ujasiri hapo.
Akanipigia kama mida ya saa 8 hivi.
Mashallah.
Usiku.
Na wakati.
Ehe, hiyo baada ya sherehe ilisha kama saa 6 hivi.
Kumbe siku hiyo hiyo.
Eh.
Huyu bwana kisirani.
Akapiga simu.
Saa 8.
Ehe, twende.
Saa 8 usiku.
Mhm, akawa anapiga kwa sababu sherehe ilikuwa ni nyumbani, bado ndugu tulikuwa pale tuko macho nini tunaongea na nini.
Eh.
Anapiga. Vipi umeshafika? Hivi unakaa wapi? Nikamwambia nakaa tu Ubungo. Ah, na mimi ndo naenda nyumbani. Sema huyu naye vipi mimi nimemuuliza.
Ndio wewe tena unajidai hapo.
Ehe. Basi kwa akawa anaongea, tukawa tunaongea ongea tu.
Eh.
Basi.
Ila hapo ushajua ni nani?
Nishajua ni yeye ndo akaniambia sasa.
Nishajua hadi gari natumia ni
Alishanichosha kabisa, akasema huyu jamaa jamaa, akasema ndo naenda nyumbani hapa, naenda na gari yangu ya BMW. Nikasema yaani BM ndo nini?
Ukiona mbona shobo tena?
Basi.
Watu tumeona marenji hapo hapo sasa unajisemesha.
Eh.
Basi kwa nikamshow kama comedian hivyo hivyo, nikaa tu nacheka basi. Ngambia tuko hapa nyumbani, ah mama yupo hapo eh. Ah jamani mama leo kanisaidia sana basi. Kwa hiyo ikapita hivyo. Akaniambia kesho mimi nasafiri naenda Dodoma, naenda alikuwa anaenda Arusha. Ndoka hapo nitaenda wapi? Dodoma. Kwa hiyo kesho akaenda Arusha, basi kwa tunachat chat hivyo hivyo, ananiuliza unasoma wapi na nini.
Ndio.
Kila siku anakusumbua.
Aya, kesho yake baada ya hiyo kwenda Arusha, kesho yake akawa ameenda Dodoma. Ameenda Dodoma, alipokuwa tu Dodoma akawa amemhadisia mama yake. Akampa simu mama yake niongee naye. Akasema nimemwambia mama, nimekutana na msichana huko, hebu ongea naye.
Lakini siwezi kuhimili roho yangu.
Basi nikamsalimia pale mama. Mama akafurahi kwa kweli, mama yake anaongea vizuri.
Hapo hamjaonana, mnaongea kwa simu tu.
Mashallah.
Hatujaonana hapa kwa simu.
Eh.
Du.
Mapenzi ya kizamani.
Mama yake nikaongea na mama yake, akasema basi tuombe mwanangu, kama ndo hivyo tuombe.
Masikini, masikini.
Ila mimi yani nayapuuza, naona tu yani si taking
Unayapuuza hayakukaa rohoni.
Unaona kama picha ya
Ni mtu
seriously.
Kichina hivi.
unaona mtu anajifurahisha tena na roho yake.
Ehe. Kwa hiyo ikaendelea tu hivyo, kwa tunaongea ongea.
Ndiyo.
Anakuja kurudi huku, hiyo ilikuwa ni Ijumaa nafikiri.
Ndiyo.
Bahati mbaya ndo kuna msiba wa marehemu Masogange. Kwa akasema nimekuwa MC na nini na nini, ndo akaenda tena
Eh,
Kwenye msiba.
kwenye MC. Ehe. Kwa hiyo yani hapo kwa hiyo hatukuonana siku zote hizo.
ndiyo.
Akaenda huko akasafiri, akaenda tena Mbeya.
Ila ngoja nikuulize, mtu ambaye huna interest naye, hata simu yake unaweza usipokee, hata message usije. Wewe mbona uko unaendeleza mazungumzo?
Na yeye tena kiroho.
Basi nilikuwa tu nacheka.
Lakini kipindi hicho jimbo halina mgombea, ndio maana ukawa uko tayari.
Hawajaonana hata.
Mimi nilikuwa niko single, nilikuwa sina mtu.
Ndio. Najua mimi.
Naona hata nilikuwa sina mpango wa kuwa na mtu kipindi hicho.
Masikini.
Sasa nini kilikuwa kinakuvuta vuta, simu ikipigwa unapokea, message unajibu?
Basi tu yani si unajua mtu unakuwa yani hauna mtu wa kuchat.
Eh,
Yani wa kuchat tu kama mtu akiongezeka unachat.
eh, unacheka.
Yani hivyo. Yani siko yani serious way, unachat tu na mtu.
Ukaona kama partner tu.
Kwa hiyo kipindi hicho hata vijivocha vilikuwa anarusha jamaa.
Ah, ah.
Wala.
Hajaanza mchezo huo? Huyu naye jasiri.
Wala hata.
Walikuwa mapata, huyu anaona kama partner.
Kwa yani tu mtu anaongea tu, kwa mimi namchukulia tu hali yake ya ukomedia, naona tu kama ni hivyo tu mtu comedian.
Anacheka cheka huyu sasa.
Baada ya msiba.
Kwa baada ya msiba hapo ikapita tena sana kama amesafiri, alikuwa na kazi kazi tu kama mwezi na nusu hivi. Sasa kama hivi ndo narudi. Akaniambia kwanza, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Mwenge, nilikuwa niko saluni. Akaniambia basi na mimi narudi, niko hapa Ubungo. Dereva wangu niko na dereva wangu hapa. Naomba nikute hapo Mwenge nikuone tu niondoke. Nikamwambia ukichelewa mimi siwezi kuchelewa wapi nyumbani.
Ndiyo.
Basi akawahi kabla hata yangu mimi.
Inshallah.
Akamwambia mimi niko hapa hapa pale Sheli, kwenye Sheli pale Mwenge. Basi ndo hapo tukaonana tena kwa mara ya pili baada ya toka kwenye harusi.
Mara ya pili. Ndiyo.
Basi tukaongea. Unajua kwenye siku ya harusi hata nilikuwa sija, yani nilikuwa yani
Hujamwangalia vizuri vizuri. Sasa ndo umempata.
namuona kumbe wewe ndo mfupi hivi, yani namshangaa. Yani siku hata sikumbuki kama nilimuona.
Hicho ni kipaji. Ule.
Ukaona kupatwa kwa mwezi huko.
Ehe, yani
Ukaanza kumthaminisha sasa.
ndo nikaanza kunani kumthaminisha sasa. Jamani, kumbe una yani siku unanilia yani. Siku mchukulia maanani.
Bado hujaanza kumpa jicho la mapenzi, unamtazama kama mtu tu ambaye anashoboka.
Ehe. Basi sasa mimi twende basi tukale. Basi tukaenda tukala, kamaliza nikarudi zangu nyumbani. Basi kwa tukaendelea tu kuwasiliana. Basi ndio hivyo sasa, katika hayo maongezi tunavyoongea siku zote, yani ukiongea naye ndo anakuambia baby, mke wangu umeamkaje? Naambia huyu jamaa ana kelele, mimi
Lakini hiyo uendi direct ndani yake.
mimi sijibu. Mimi ananiambia
Yeye bado.
Na wewe unaitikia tu.
mke wangu umeamkaje, mimi namjibu poa. Yaani namjibu tu ile kavu yani.
Yeye alikuwa bado hajakaa rohoni.
Mimi nilikuwa sijamuelewa to be honest. Hata nilikuwa yani sina hata hayo mambo.
Mapenzi.
Umeona? Kwa hiyo najua tu ni kawaida za wanaume tu kusalimia baby, si kuita mke wangu na nini.
Na kukuita mke wangu bila hata
Sema tu kitu ambacho nilikuwa siwezi kwa sababu wengine walikuwa wakiniita hivyo naambia usiniite hilo jina.
Eh.
Sema huyu nilikuwa sina ujasiri wa kumwambia hivyo.
ulikuwa umwambii.
Ana kijiti huyu akiongea anaweka mdomoni.
Na yani nampotezea tu. Vipi mke wangu umekula? Yaani mke wangu nimekumisi jamani. Si yani anaongea hivyo, si baby, si nini. Yani ndo zilikuwa stories za namna hiyo, lakini mimi nilikuwa namuitikia tu kawaida.
Ndiyo. Eh, eh.
Ila sasa mimi namuitikia tu kavu. Kwa ndo mambo yakaendelea hivyo.
Uhondo.
Ukiwa pale Mwanza unatupata kupitia 91.3, ukiwa Tanga unatupata kupitia 88.9, na
Nukta 9.
Inshallah.
Dodoma pia kwa kina MC Pilipili ni 92.5.
MC Pilipili.
Mm.
Dodoma pale tunaunguruma saizi.
Tupo.
Leo tunazungumza sana na bibi. Unajua MC Pilipili anapenda kujisifu. Atajijaza, atajiweka, nakwambia leo tunataka tuyajue ya upande wa pili.
Huyu si alishajijaza kwamba alipata ajali na Prado, yani aliona ile nayo yani ni sehemu ya gari ya maana kuliko kupata ajali na vigari vya ajabu ajabu. Pilipili mzima huyu. Prado kupata ajali na Prado imekuwa ndo habari.
Ushaambiwa Pilipili ana kazi ya kuwawashawasha.
Amejimwaga kuwawasha tu basi.
Na tunawashika.
Sasa bibie, uko siku zote uko unaona huyu mtu mfupi bwana bibi.
Eh.
Una enjoy mazungumzo tu, lakini sasa baada ya hapo lazima, ndio maana nikwambia kulikuwa kuna kitu, huwezi kuwa unazungumza na mtu ambaye hujisikii
Eh.
Yeah,
naye.
Ya, ni kweli, ni
yeah.
Mimi kiukweli kama sina interest hiyo, tunaongea nini sasa?
kweli. Kuna hata nyingine hata sizijibu kabisa.
Sasa vipi sasa mkaja mkakutana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakati gani ambapo ulianza kuona una hisia?
Yaani nilipoanza kuwa na hisia jamani, unajua mapenzi hayana hodi.
Kabisa kabisa
Hapo ndo hapo sasa anapopata na mimi.
Kwa hiyo unajikuta tu mtu yani kama unajikuta ushaanza, mbona na mimi kama na Unajikuta kama unaanza kumisi, unaanza
kabisa. Eh. Naumia kidogo.
Una miss kwenye wapi sasa?
mbona leo hujanitafuta?
Ah, hajakupigia, hajakuita mke wangu.
Ehe. Kwa hiyo yani una hiyo vitu unaanza.
Unaanza
Kwa hiyo nilivyoanza kugundua hivyo, nika kabla hata sija ehe, kwanza sijaanza hata kunanili, hata yeye mwenyewe sikumuonyesha.
Mm. Kwenye ujumbe mfupi huko tu.
Na hata yeye mwenyewe alishavunjika moyo, ajua huyu hamna kitu. Kwa hiyo mimi nikaanza kumchunguza.
Mm.
Nikaanza kutaka kujua yani who is Emmanuel sasa.
vipi?
Mm.
Tuachane na mambo ya UMC Pilipili.
Mm.
Umeelewa? Yani nikaanza kumjua Emmanuel ni nani, familia yake, naanza kumuuliza, yani nijue.
Ndio.
Kwa hiyo unamuuliza yeye maswali sasa.
Shina likoje?
Ehe, yani namuuliza, ehe, unapenda kufanya nini, unapenda nini? Hivyo yani nimuulize nijue anapenda vitu gani.
Ndio.
Hadi kwenye kula uliuliza.
Kwenye kula sio sana, nauliza vitu vya muhimu. Kwenye kula tutapambana tu wakati tunaendelea tu kuishi.
Eh.
Lakini kwa baada ya hapo nikaanza kumchunguza sasa, kumjua. Kwa kadri ninavyozidi kumjua, basi na mimi moyo ukaanza ehe.
Ndio. Kidonda kinaingia.
Katika kumjua huku wapi paligonga ngea ukasema huyu huyu nimekaa single girl muda mrefu hivi.
Hapa sawa sasa. Eh.
Huyu naye huyu.
Kitu cha kwanza ambacho ni cha kwanza kikubwa zaidi, hata vingine ambavyo sikuvijua, ni yeye kupenda mambo ya Mungu. Kwa sababu hata kipindi kile wakati ananitafuta, tulikuwa hatuwezi kuonana mara kwa mara, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kanisani sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa niko busy sana kanisani.
Mm.
Lakini yeye sasa kila akinitafuta ananiambia niko kanisani. Na nilikuwa kanisani nimechelewa, nimetoka saa 4, saa 5. So lazima nirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Mm.
Kumbe na yeye anapenda hayo maisha. Lakini sio kupenda tu, kumbe na yeye ana msingi na hayo maisha.
Mm.
Kwa hivyo ndio kitu
Mm.
Aha.
kabisa ambacho mimi ndo nilikipenda. Ehe, kwamba huyu ana msingi hayo kitu.
Mashallah.
Kwa hiyo saa nyingine ehe, mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Kwa hiyo hata ukiongea naye saa nyingine anarekodi, hamna, anarekodi kwenye Bible, anaongea, anakuelezea kitu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi ndo nikakipenda zaidi. Kwa sababu
Mm.
Ulipenda hofu ya Mungu.
yes, hofu ya Mungu kutoka kwake.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mkiongea story mbili tatu, kumesema unajua mimi niliwahi kufanya hiki kikanishinda. Yeye anakupa reference ya kwenye Bible.
Mm.
Kama mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo akaanza kuwa mwalimu, kuna vitu vingine ananifundisha, ananielekeza.
Mm.
Ya, hapo ndo nikaanza basi nikasema huyu ananifaa.
Mashallah.
Yes.
Mm.
Anakufundisha na kuelekeza kwa njia hiyo hiyo ya simu na message, au mnakutana mnaelekezana?
Ya message. Sasa tukikutana tunakuwa hatuna muda
Ya message.
Wewe.
sana. Kwa unakuta nakuwa naenda kanisani.
Ah.
Labda kutana naye unakuta nusu saa natakuwa niende ibadani.
Ah. Mm.
Yeah, kwa hiyo nikaanza kuwa niko busy sana na ibada, lakini hivyo hivyo na siku tunaendelea kuelewana.
Mm. Sasa lini mlianza ile officially kudate?
Officially, sasa kusema officially lakini tulikuta mambo yashaingiliana humo mpaka humo.
Ah, kwa hiyo mlijimix.
Ah, na ile siku mlipoteza kumbukumbu.
Au unakumbuka?
Ima huyo.
Baby, unakumbuka?
Ah, ngoja ngoja labda MC anakumbuka.
Kama unakumbuka niambie.
Msogezee mic.
Ah, lazima akumbuke.
Kwamba
Unakumbuka siku gani tumeanza yani kudate? Officially tumeanza kudate.
Yaani sasa ndo mi ndo wako, wewe ndo wangu. Huku si mlikuwa mnachagizana bado
Mm.
mimi ila mimi nilikuwa nimeshajiongeza.
hatujawa official. Mm.
Yaani mimi nilikuwa nishajiongeza kwamba huyu na yani ndio ambaye naona kwamba moyo wangu umemridhia. Kwa hiyo
Mm.
Naam.
tokea mwanzoni mwanzoni ile nini na namwandikia message nini, najua tu huyu navyojua kwamba baadaye lazima atakuja kunielewa. Kwa hiyo most of it nilikuwa natoka naye out kidogo nini, tumekula tumetoka kwenye gari nini, anaongea na nini, vinampanga, nimeenda nimeongea na mama.
Mm.
Ya, mtoto binadamu.
Sana.
Mtoto kuanzia juu mpaka chini kabisa.
Katimia.
Wewe mwenyewe muangalia hapa mwenyewe anasema naam, hapa tulia kijana
Mm. Mm.
Nimekubali.
wangu.
Nimekubali.
Hapo hapo umeopoa.
Umeona eh?
Mm.
Kabisa. Sasa mimi mwenyewe I can't wait.
Ah!
Yani
To be the husband.
kabisa to be the husband. Kwamba mtoto mzuri kama huyu kwenye sherehe nataka nifate mbele kabisa, anakuja kunipa maagizo pale na nini. Tumwambie hata nikiwa kwenye sherehe pale niko mbele sina ongea, anakuja mpaka pale ananiambia labda tai imekaa vibaya afu anaondoka.
Mm.
Ehe. Yeah, kwa mimi I can't wait kwamba mtoto kama huyu niwe naye.
Yawa.
So ndio maana nataka iwe hivi karibuni. Of course mimi kwenye mipango na nini na nini nasema wa 5, 6, 7, lakini mimi nasema hata baada ya miezi miwili, mitatu, yani
Mashallah. Mara.
Ikiwezekana.
ikiwezekana.
Mm.
Kwa hiyo watu waendelee kutuombea heri tu.
Mwenyezi Mungu.
Ah,
Tunatakia
Inshallah.
tunawaombea.
heri ya na tukishuka kabisa.
Na wenye gereza watajijua wenye. Mambo yashafanikisha hayo baba.
Mambo yashaisha.
Ala.
Lakini we nini kilikuvutia MC? Maana uliona ulitoa namba za simu, okay sawa.
Na kweli.
Inawezekana uko ukitaka kupita pita huko.
Aliomba.
Unajua kwa wasichana wana yale mambo wakipigiwa, unajua unasema kuna namna nyingine wasichana wengi wanaweza wakapigiwa hata na waume zao Wakawa wamepishana nao. Maana anaweza akapigiwa tu simu, baby, sijui naomba tuonane.
Kweli.
Kwanza niambie aliyekupa namba, sijui nini na nini na nini. Anasema kwamba wewe unaona naye kwanza tujue. Sasa huyu mtoto au yule msemo mara kwanza bwana naomba tuonane. Umenipenda umenitamani.
Uhondo.
Muda gani mna date sasa hivi? Yaani ile kuwa rasmi wapenzi.
Aseme.
Unakaribia mwaka.
Mnakaribia mwaka.
Yep.
Mwaka mbona muda mfupi sana wa kuvalisha mtu pete? Ushajihakikishia?
Kwa sababu kuna muda gani maalum?
Tayari.
Sasa namna
Si tunakaa tutokea miaka mitatu, minne, mitano tunajuana,
Ah.
sasa sio rasmi.
tunajuana tena.
Sasa
Si nasema utakapoona kwamba mnaenda naye, unakaa naye vizuri. Mimi nafikiri unapoambiwa kwamba bwana unaingia kwenye ndoa, vumilia. Sasa ujue kwamba atakuwa na madhaifu. Unajua atakuwa na madhaifu. Lakini unajua no, huyu kwa jinsi ninavyomuona hata kama atakuwa na madhaifu sio makubwa hivyo. Yani kama labda sijui ni jambazi labda, ama labda ni nani, ama labda tabia kama atakuja kubadilika basi labda ibadilikie kwako.
Na naomba isibadilike tabia.
Hapo ya.
Kwa sababu kwenye pete tu pale umelia. Siku akikwambia bwana mimi tena naona tumeshashindwana, wewe endelea na maisha yako. Naona kama kororokuni zitahusika.
Na hiyo yote inakuja hiyo miaka mitatu minne wakikaa. Lazima hapo roho tena itaanza kusema, mimi nishamkinai mwaka wa tatu wa nne.
Ya.
Wa nini tena basi. Lakini unajua kipya kinyemi, hata kama kidondo utakosha kutwa mara tatu. Ehe, lakini kichacha babu ya chege linuke. Ndio lenyewe kiangi tadali kwa hivi hivi.
Ndio hivyo hivyo kwamba kama itashindikana, hata kama utasubiri miaka 10 mkioana itashindikana.
Yale yale.
Ya. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ni msichana ambaye we can grow together, ni mtu ambaye unaweza ukaenda naye. Na nimeona pia sio lazima yaani hamna muda maalum ambao labda nitakapokuwa na hela kiasi hichi ndio sasa nitaoa au
Ndo nitaoa, ndo nitatengeneza
Alini.
nitakapojenga nyumba au ndio nitatengeneza familia.
familia.
Ah ah.
No, muda wote tu ambao wewe unaweza ukaamua, unaweza ukaanza na vitu vizuri kwenye maisha na vile mnavyoanza kufanya pamoja.
Vikaja.
Yeah.
Karibu sana kwenye chama letu la wanandoa bwana. Mimi nakukaribisha. Uje huku pazuri patamu, huku kama
Asante sana.
Mme wa mtu tena.
peponi.
Mume wa mtu
Huku ni raha tu. Huku hakuna karaha kwetu sisi wanandoa.
Huwa mnakisi hadharani?
kama sasa hivi ile kukisi ile mwa.
Na kuna mwana ile nyingine.
Hiyo namshumu.
Ile nyingine ile sasa ile nyingine unaweka paka kufumba macho ile. Maana ile bwana sababu upige ile mtu anakuangalia hivi.
Uhondo.
Lile busu uliloliongelea mimi hata Swebe naweza mbusu.
Lile la mwa. Ile sasa kupiga.
Kawaida tu.
Hiyo namshumu.
Sasa sema ile lile jingine
Maana watu wenye mapenzi sana huwa wanashinda kujizuia ujue.
Ya, ni kweli, ni kweli. Sema lile lingine sisi malezi kidogo ndio imekuwa shida.
Malezi.
Kweli.
Especially mimi jua nimezaliwa Swaswa kule Dodoma kule, fozo wenyewe naelewa.
Ndio.
Alafu tukawa kwenye mambo ya dini dini sana, alafu taratibu ya familia sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine kama hayo, yaani unakuwa hayawezi kutokea kama ya.
Hayawezi.
Mpaka gizani.
Kabisa. Alafu na binti naye kwa sababu ya dini dini ameokoka nini, basi vitu kama hivyo anaona akinanilie, anaona kama ya kabisa.
Mashallah. Haikhalifi.
Kwa hapa mimi kama itajisikia hivyo naweza kusema twende nani kwenye gari.
Nataka ndani tu.
Mkiwa wenyewe.
Mkiwa nyewe wenyewe peke yenu.
Kwa hiyo hisia unafanya kuizuia kidogo.
Kweli.
Okay. Binti anaonekana ametoka familia ya dini
Jamani.
Yeah.
na maisha ambayo wewe unaishi, of course wewe mwenyewe pia umetoka familia ya dini, lakini kazi unazozifanya zimekufanya uwe mtu wa kujulikana na ndio maana leo
Yeah. Yeah.
Chakalam chakalam.
tupo na wewe.
Yeah.
Sijui bibi umejiandaaje na ukizingatia umetoka familia za kidini ambazo mara nyingi kuna vitu haijihusishi navyo. Vipi familia imekaaje na wewe na nini?
Kwanza familia yangu tu ilikaa na mimi. Baada ya mambo kusambaa mitandaoni, mwanzoni walikaa tu na mimi. Wakaniuliza
Wakati ule bwana akuposti posti.
Mbona posti posti na nini? Yaani waliuliza. Kwa nini yani vipi yani?
Vipi?
Unajua eh? Kwa na mimi nikawaelezea.
Ukweli.
Nikawaelezea ukweli. Iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwamba huyo ndo bwana boyfriend wangu.
Basi wao walichoniambia wakasema tuombe. Ya, tukaomba pale basi.
Inshallah, watu wema sana.
Tuombe Mungu alifanikishe lisiharibike.
Sawa sawa. Naam.
Maana likija kuharibika ndio itakuwa baya zaidi. Kwa hiyo nikaomba na wale watu wangu wa karibu, basi tuweke kwenye maombi.
Inshallah Mungu atalielekeza.
Kwa hiyo sasa kujiandaa na maisha yake huyu ni mimi kwanza niliangalia, niliona nitaweza. Kwa cha kwanza nimekubaliana na hali yake.
Sawa sawa.
Nimekubaliana na kazi yake anayofanya
Basi.
Na ana mbwembwe umejipanga nazo eh?
sana, yani ana mbwembwe mpaka basi. Mwanzoni nilikuwa sijazizoea.
Sasa hivi ushazizoea.
Yaani naona kawaida, yani unajua kuna vitu ambavyo mtu ndo alivyo. Unajua huwezi kumbadilisha, ndo alivyo. Kwa hiyo kama mtu ndo alivyo, unachukuliana naye, unaenda naye hivyo hivyo. Kama unavyomuona kilema barabarani, unasema huyu ni kilema. Kwa hiyo huwezi ukampiga ukampusha, kwa sababu ndo hali yake. Kwa hiyo kila mtu katika maisha na kilema chake.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ndo kilema chake. Sio kama mpaka mtu atoke mguu na nini, mwingine ndo alivyo, hivyo ndo kilema chake. Kwa hiyo na mimi nimekikubali.
Ndio yeye anavutia biashara.
Kwa tutarajie matashititi zaidi.
Ehe.
Na wewe lazima umwage mbwembwe.
Tunasonga mbele tu. Ehe, mambo yanaenda.
Wenye wivu wajinyonge.
Kabisa.
Yeah.
Huyu atakavyofanya tashtiti pale juu ya stage, basi na wewe lazima unapeleka mbwembwe zako.
Ngoja nikwambie, ile video ilivyotoka watu wengi walitafsiri kama, yani walikutafsiri wewe
Ehe, hiyo ni biashara natangaza.
Yeah.
kwamba inaonekana jamaa ame fall in
Masikini.
Kafa kaoza mtoto wa watu waswanswa.
love. Alafu wewe unaonekana yani sio kivile.
Nilikuwepo sana. Nafikiri hata mimi ndo nilikuwa nataka hiki kitu kitokee zaidi kwa haraka kwa sababu ya maneno yamezidi na nini.
Ehe. Kweli maskini.
Yaani kilichotokea wakati tunafanya maandalizi mpaka tunapanga tarehe, maana tulishapanga tarehe nyingi zinaharibika, mambo yanakuwa mengi. Akawa ananiambiaje, sasa wewe hapa uniletea ile mambo yenu ya wasichana mnajifanya mnalialia.
Jicho.
Oh my gosh, si mnalialia.
Oh my God.
Yaani nitakuona ni mnafiki wewe wakati unajua tukio
I can't believe it.
Lote unalijua.
linalokuja, unalijua afu unalialia nini kama sio?
Unafiki.
Na
Ehe, unafiki. Nikuone. Sasa mimi namuheshimu sana. Kwa akiniambia kitu lazima nifanye.
ufate.
Unaona eh? Kwa ile siku zile imefika ile siku, ule muda ndo wametoka wameenda kuwapokea wanaotoa mahari. Niko kule chumbani nikafungua dirisha nikaona watu wengi. Kwa kweli nikamwambia Mungu, yani watu wote wamekuja kwa ajili yangu. Yaani machozi yakanilenga kabisa hivi yalinitoka, nikasema sasa nisiharibu nini?
Masikini.
Makeup. Kwa hiyo nikajikaza, umeona, nikajikaza nikasema watu wakarudi mule ndani.
Shughuli tena na makeup. Ukajikaza.
Hakuna mtu ambaye alijua. Nikajikaza, nikakumbuka alivyoniambia.
Ukiambiwa unapewa pete ujikaze, so ujifanye oh.
Ehe. Ujisona fa unalia wakati ulikuwa unajua tukio.
Eti. Eti.
Unajua kumbe kuna hali inakuwa inatokea.
Sana huba huba.
Na mimi mwenyewe nikasema sitolia, nishalia huku mwanzo, haya maneno ya huku nilie iko.
Huba ile.
Unajua eh? Sasa imefika pale wakati ndo ananiita sasa kunipeleka kwenda kuwasalimia wakwe. Nimefika pale, yani uso umejaa, nataka kulia, unajua umejaa. Lakini najituliza mwenyewe, nasema Philomena, calm down, calm down.
Unajikaza. Philomena, tunarudi.
Sawa.
Uhondo.
Dance.
Bi harusi mtarajiwa ulikuwa ukiniambia sasa
Lete raha.
Bi Philomena.
Philomena Tadei.
Sasa ndo umeshaingia mle ndani unaenda kutambulishwa. Hebu tueleze. Maana tunataka kujua, watu wanasema ulikuwa mkavu, bwana analia, bwana amefole.
Wewe umeuchuna.
Wewe umeuchuna, unaonekana mwanamke hata hukumpenda. Bwana anajishaua tu, anajifanya ana mapenzi, anakupenda, lakini wewe umesimama uoneshi mahaba kwa bwana.
Wapi tena? Aka. Haya tugei.
Yaani pale ilikuwa bado nusu msukume, watu wanakosea. Yaani vile wewe bwana Pilipili alivyochuchumaa vile na chozi linamwagika, wewe ilikuwa bado nusu mtie singe, hebu toka hapa bwana na wewe nini? Ilikuwa vile.
Haya tumwache basi alete utamu.
La, nimeishia wakati ndo amekuja kuniita nikasalimia wakwe.
Ndio.
Pale unakuja kuniita, yani unajua ni kitu ambacho na Mungu. Yani si nikwambie, unajikuta tu yani umeanza kujaa, unatamani kulia. Nikafika pale nikajikaza, nikasalimia wakwe, nikakaa. Kwa hiyo nikapata time nika cool down. Kwa hiyo lakini nikaa nakumbuka ile usilie utaonekana. Kwa hiyo nikajua ni kama ndo yakinitoka utakuja kuniambia wewe ulikuwa fake, kwa sababu mtu wa masiara sana.
Tutakushushua.
Ataanza kuniambia ulikuwa unanilii. Kwa hiyo tumeanza kutoka pale nje ndo ananivisha sasa, ngoja niende mbele zaidi. Ndo anataka kunivisha pale pete. Sikujua wala sikutegemea kwamba hiyo kitatokea. Cha kwanza mimi nilichokuwa najua, nilikuwa najua kwanza ataletwa mic aseme, aniulize. Unajua ndo nilikuwa najua hivyo. Alafu na mimi nifanye nini nijibu. Ndio maana kati pale zile video zinachukuliwa.
Ili will you marry me?
Yes. Kwa sababu video zinavyochukuliwa, mimi nilikuwa kama naangalia huku. Naonekana kama simwangalie, kama naangalia yule mbona haleti nini? Mic. Baada ya hapo, huyu ameinama chini anaanza kama anatingishika hivi. Nikajua huyu kaanza masiara yake, maana ni mtu wa masiara sana. Maana alishaniambia yani itabidi nifanye comedy na nini? Nifanye comedy. Yaani pale afu wewe ndio unaanza kulialia.
Sasa mtu anaanza naona mbona muda unazidi kwenda, alafu mtu analia. Kwa hiyo ndo itabidi sasa pale ndo nifanye nini?
Ah, kwa ulikuwa umesimama unasubiria.
Niiname. Namsubiri ili aniambie. Sasa naona mtu analia, nikajua huyu anafanya comedy. Maana before hajapiga goti, alikuwa kama ile pete anaifungua kwa comedy. Anafanya vituko tuko. Kwa hiyo nikajua hata vile anavyoinama vile anafanya hivi, nikajua anafanya comedy.
Ni vituko.
Kwa hiyo nikajua huyu ni masiara. Ndio maana pale nikaonekana kama na smile. Nacheka nimefanya tu hivi. Kwamba najua ndo anafanya hivyo. Kwa hiyo nakuja kushtukia kwamba analia, pale nilipokuja kufanyia hivi nikamwambia ehe, nilivyomuinamia, nikamwambia Ima, are you serious?
Ulivyomuinamia.
Sasa pale na mimi ndo nikasema kumbe analia kweli. Ndio pale na mimi nikashuka chini, nikapokea na ile pete nikampatia.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kujua mwishoni. Sasa zile video zinapotokea, wale waandishi kwanza wao walikuwa wameinama kwa chini. Kwa hiyo anaonekana yeye analia muda mrefu, mimi huku juu nilikuwa sijui chochote. Kwa sababu yeye alivyoinama mimi nilikuwa naona mgongo.
Mm.
Nilikuwa sioni machozi.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Nilikuwa sioni vile anavolia. Wale waandishi walikuwa wanachukua kwa chini, kwa hiyo nikaonekana mimi nimesimama hivi, inaonekana labda mimi sipo.
Mm.
Mimi nilikuwa sioni. Umeona eh? Kwa hiyo mimi ambayo nilikuwa nakitegemea.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania walikuwa wanasema simpendi, jamani, mimi nampenda. Nafikiri mimi ndo niko crazy for him.
Ah!
Kuliko yeye watu
Alo!
Yala!
wanavyofikiria.
Watu wako crazy.
Crazy!
Hatari.
MC Pilipili crazy!
Hatari.
Baba amekulisha pilipili umewashwa.
Kabisa.
Eh.
Yaani mimi ndo nimewaka sasa.
Umekuwa crazy.
Tena naona kama kipindi kile ndo alikuwa moto, mimi ndo niko moto sasa.
Eh.
Kwa hiyo lakini hiyo ndo situation iliyotokea pale.
Ah.
Of course mwenyewe nilijisikia vibaya sana. Baada ya kuona ile video watu wanaongea wanaongea, nikasema hebu bwana, na nyinyi bado mnipe pongezi mnasema.
Mm.
Mmoja akaniambiaje, hebu angalia hiyo video kwanza. Kuja kuiangalia kwa inaonekana sipo na nini, lakini wala haikuwa.
Ni kwa sababu watu walikuwa hawajui nini kinaendelea.
Yes, watu hawajui nini kinaendelea. Kwa mimi nilitegemea kitu chengine na huyu mpenzi wangu akapata emotion pale pale.
Mlipanga vingine,
Kwa mimi nilijizuia kulia sana sana,
Mm.
Lakini wewe ndo ungekuwa kama ndo mama mwenye msiba sasa, kama
nilijizuia kulia sana. Unaona? Na nakwambia nilikuwa najizuia sana kwa sababu vitu
eh.
alimwambia
vingi sana tumepitia, mambo maneno mengi tumepitia.
Mm.
Watu
na
Mm.
wengi walishakuja kuniambia wewe achana na huyo, yani ikiwezekana sijui nini, yani huyo ni malaya na nini. Sasa labda mimi niwaambie wale watu wengine wanakuwa wanaletaga maneno.
tena
Eh, waambie.
Mambo ya MC yako kwenye mitandao.
kabisa.
Aliofanya kabla yako kwenye mitandao. Kwa sababu mtu anakuja kuniambia huyo malaya, kwani mimi sioni kwenye mitandao? Mimi naona
Wakati huo
Eti mwaya wanamsingizia tu baba wa watu.
eti jamani.
Ah.
Kwa hiyo yani watu wengine wanakuwa wanapoteza muda kuongea
Walikuwa
wana
kwa sababu mimi nakuwa najua, lakini pia MC sio chizi useme labda aseme aliye labda aliye kwa ajili yangu dhaifu, si umefanyiwa nini?
hawataki.
Hapana, kwa kweli.
mapenzi babu we, mtu kumlilia
Mapenzi jamani, tunapendana,
Ni kikohozi.
mumewe, kumlilia mkewe.
tumeelewana wenyewe. Kwa hiyo watu wakiongea, sisi tunaacha waongee tu
Mashallah. Waacheni babu.
Mi naomba nilie kwa niaba yake sasa hivi.
kabisa.
Niruhusu nilie.
Lia.
Yeah.
Ehe.
Haya kupiga kelele.
Ah, ya kiutu uzima hii.
Huyu analia kimya kimya.
Ah, kimya kimya.
Pilipili,
Yeah.
Wewe fanya mafua.
ujue katika ulimwengu wa mapenzi ya kimaarufu,
Pendeza.
Yeah.
especially ambayo umeamua kuyaonyesha, yani huyu ndio wangu nini, mambo huwa mengi.
Wazi.
Ni kweli.
Kuna watu wengine wanaweza kusema
Tutamuona tu.
anajifanya yuko na kabinti kazuri, mguu mguu, shepu shepu.
Mhm. Yeah.
Huyu tunaye, huyu tunahakikisha mwaka huu ndoa haifungwi.
Jicho jicho.
Kuna watu wanasema hata macho yenyewe haifiki. Acha tuwaone.
Sio tu ya kusema tu, yani ile kuna watu mabazazi amejipanga kumsalandia kuhakikisha yule ananyang'anywa tonge.
Ah, wanashare, yaani nataka kushare. Nisaidie kushare?
Hata yale mambo yetu yale.
Hamna. Umejipangaje baba?
Pangaje pangaje na
Na nisaidie kushare.
Mimi okay, ni kweli wapo na mimi najua.
hawakosekani ujue. Kwa sababu tu ni wa kwako na umeshamuonyesha kuna watu wanamtaka.
Yeah, ni kweli.
Watamtaka sasa hivi kwa hali na mali.
Ndi.
Kabisa. Na mimi nilisikia wako watu wamekaa Masaki huko hadi kikao kabisa. Bwana tunafanyaje?
We.
Uanze wewe au nianze?
Ha?
Maana wajipanga bwana.
We.
Wale nisaidie kushare?
Kabisa unajiuliza kwani hiyo gari yake X ngapi? Mimi maana mimi ni X6, yeye X3, kwa hiyo gari zake tatu ziko kwenye kwangu moja.
Aha.
Sasa anasema hivi, tujiweke.
Wanapanga kamati ya roho mbaya hiyo inaitwa.
Ya. Ya roho mbaya hiyo.
Mungu atawalani.
Kamati ya roho mbaya imekaa. Lakini mimi namjua mimi huyu nani, yes,
Philomena.
Philomena.
Philomena hana tamaa kwa kweli, sio msichana mwenye tamaa. Na mara nyingi msichana mwenye tamaa au anayetaka mambo makubwa unamuona of course kupitia
Ndio. Na kweli kweli.
yeye mpaka sasa hivi bado anakaa kwao, Na anaishi vizuri na anaheshima na waheshimu nyumbani kwao, anarudi vizuri.
Mashallah.
Ni tofauti sana na wasichana wengi wa aina yake ambao wako kama yeye, ambao labda unakuta muda amepanga sehemu, hana kazi lakini ana vitu vyake vinaenda, ana nini, ana hela
Oh.
Ana mishe kibao.
na mipango na nini, ushauri ana gari na nini.
Ungepigwa virungu wewe.
Iko sawa. Kwa hiyo ni msichana ambaye nimemkuta nyumbani kwao na nini, na katika muda ambao nimekaa naye most of the time niko naye karibu. Kwa hiyo as a friend nimeshamjua, yani niweza kusema as a friend, yani nimeshamsoma na nimejua huyu hana tamaa.
Ushamsoma.
Lakini pia mimi niko kwenye hicho kiwango cha hao watu hao wasumbufu hao wanaotakiwa waweje. Mimi ndio maana mara nyingi wote wanaposema waogope wengine, wengine wakina nani?
Nani?
Watakuja wenye hela, wenye hela gani? Kwa sababu mimi niko vizuri, mimi niko sawa na mimi najua kabisa huyu msichana mimi naweza mimi nimekuwa mwanaume wa dream yake.
Mwenyezi Mungu tu.
Na unajua kabisa ya kwamba huyu tunatengeneza naye maisha na hana tamaa kusema kwamba atoke aende hivi na nini.
Naam.
Kwa mimi nijipanga, niko fresh.
Okay. Neno moja kwa mtarajiwa wako. Neno moja tu.
Baby, I love you. Unajua mapenzi unazungumza kwa Kiingereza ndio yanakuwa na maana. Lakini mimi napenda, nimekuridhia na ndio maana nimesema bwana, katika wasichana wote ambao nimekuwa nao, wewe ndio ambaye naweza nikashare maisha na wewe kwa sababu napenda Mungu.
Inatosha.
Maneno.
Na wewe dada moja, maana ukaongea mengi.
Ongea na.
Mi cha kumwambia, namwambia tu nampenda sana.
Ndiyo.
Ya hao wanaofikiria labda kwamba niko kwako kwa ajili ya pesa, hapana. Nafikiri yeye mwenyewe anajua nakupenda sana, wala si wazi kuwa na mtu mwingine. Kwake mimi sijafuata hivyo wanavyofikiri. Sawa, kwa sababu kama wenye hela before sijamuona yeye walikuwepo, nilikuwa nawaona na ambao ningeweza kuwa nao.
Basi jikaze usilie.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi nampenda, nimemchagua yeye kabisa, siwezi kubadilisha mawazo yangu.
Jamani, uhondo si uhondo.